Hayo, Wakenya wametakiwa kunawa, kuchukua tahadhari ili kudhibiti maambukizi ya corona, na japo kutoa tangazo la kanisa na misikiti kutumia dawa za kuua viini, mikakati iliyopo inaweza kuzuia virusi hivyo. Mwanahabari Elphas Lagat anaangazia swali hili kwa kina.
Ni kawaida kwa waumini wa dini ya Kiislamu kutawadha kabla ya kusali. Katika msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi, msimamizi Said Abdallah anasema kuwa Jamia itaongeza dawa za kuua viini na kuondoa uchafu, hasa baada ya kupokea maagizo ya kuzuia maambukizi ya corona kutoka serikali.
Tumeongeza sanitizers leo, zile ziko, tumeongeza zingine karibu, tumeoda karibu 10 15 zitawekwa katika sehemu mbalimbali ya msikiti.
Swali linaloibuka ni iwapo agizo la kununua dawa za kuua viini itatosha kuhakikisha umati mkubwa wa watu wanaoelekea misikitini pamoja na makanisa wanasalia salama kutokana na athari ya maambukizi ya virusi vya corona.
Also telling the health workers, you must first and foremost protect yourself. And protecting yourself means that you must have the right gear, you must have the sanitizers, you must have the running water, you must have the necessary support medicine.
This is a time for us to join together and make Kenya safe and ensure that this pandemic does not damage our nation.
Maafisa wakuu serikalini wanaelezea mikakati inayofaa kuangaziwa na watu binafsi, maeneo ya ibada pamoja na pia kaunti zote nchini kudhibiti kuenea kwa corona.
Even at the lowest levels, today is when we were launching all level 4 and level 5 hospitals. The areas where we are going to be, which have been put aside, the isolation wards.
That each one of us must be willing and must be ready to play their part as we are given directions from our Ministry of Health. Every citizen must play their part.
Serikali za kaunti pia zimeweka mikakati ya kupambana na corona, ikiwa ni pamoja na kutayarisha vyumba maalum vya kuwatenga wanaoshukiwa kuwa na corona.
Na tumetenga katika hospitali zetu 4 na ukiongeza ya Chogoria 5. Already tumetenga wadi moja ambaye tumeweka ile mahitaji inahitajika. Tukipata kesi moja tunakimbiza hapo, anakuwa isolated.
Aidha, mashirika ya bima yametangaza kuwa yataendelea kutoa huduma kwa wateja watakaohitaji huduma za dharura kupambana na corona. Ujumbe unaosisitizwa sasa na wataalamu wa afya pamoja na viongozi wa kidini na wa kisiasa ni Wakenya kuchukua hatua za kimsingi kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya corona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.